Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. كثيرا طيبا مباركا فيها على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره مقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في دارين آمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka tena tukaja tukakutana nayo Ramadhani hii ya mwaka huu 1447 sawa na 2026, kwa fadhila zake na karamu yake na ihsani yake na rehema zake. Tunamshukuru kama mwenyewe Mwenyezi Mungu na alivyojisifu katika nafsi yake. Kwani wangapi wengine wamekufa jana hawajawahi leo mwezi, wengine wamekufa leo asubuhi, wengine hawajaanza kufunga au wameanza kufunga. Basi inafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake hizo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke hai mpaka tuhitimishe mwezi, tufunge kwa namna atakayo yeye na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na apokee amali zetu njema ambazo kwa tawfiki yake ametuafikia kujifanya zipokee, na yale mabaya ambayo asiyotaka atuwafikie tuyaepuke, tusije tukaingia ikawa tukapata kubeba mzigo mkubwa wa madhambi, na atupe uchangamfu, atuondoshee uvivu, atuepushie vikao ambavyo vitatuletea hasara sisi katika mwezi mtukufu, ikawa ni mchana au usiku. Azishughulishe nafsi zetu na kufanya ibada na kujikurubisha kwake mpaka yapatikane yale malengo aliyosema mwenyewe ndani ya aya yake tukufu aliposema, ya ayyuhalladhina, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tuipate hiyo attaqwa aliyotaka Mwenyezi Mungu. Na taqwa kama alivyosema Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib, al-khawfu min alayhi salam, al-khawfu min al-jalili, taqwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzili, na kuifanyia amali Qur'ani, waridha anil qalili, na kuridhia kichache alichokuruzuku Mwenyezi Mungu, wal istidadu liyaumi rahili, na kujiandaa na siku ambayo ya safari yako utakaondoka hapa duniani. Hiyo ndio takwa. Au kwa ibada nyingine iliyofupi aliyoweka Imam Ghazali rahmatullah alayhi, anasema takwa huwa imtithalu awamirillahi wajitinabu nawahihi, kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Basi kwa yote hayo Mwenyezi Mungu sisi atuwafikie tuweze kuifunga hii saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuingie ndani ya takwa, atupe nguvu za kusoma Qur'ani kwa wingi, atupe nguvu za kuweza kusimama usiku kuswali swala za tarawih raka 20 na swala za witri na tahajjudi kadri ambazo mtu atakuwa na nguvu za kuweza kukabiliana nazo. Atupe uwezo wa kufanya kheri, kusaidiana kwa hali na mali, kusaidiana Waislamu, kusaidiana ndugu.
Ndugu jamaa kwa jamaa, atupe nguvu hizo, atuondoshee bughdha, atuondoshee kila madhara kwetu, atupe masikilizano, atupe kila furaha ambayo itatupa sisi furaha hiyo kuneemeka katika dunia yetu na akhera yetu. Darasa hii ya adhuhuri ni darasa kongwe pamoja na darasa la asiri iliyowekwa katika msikiti huu wa Msikiti Gofu. Ni darasa iliyokuwa ina zaidi ya miaka 100. Miaka 100 tena inakwenda miaka 200 takriban. Hao waliokuwa wanaendesha darasa hii washakufa miaka 100, huli zao zimeshapita. Kina Al-Allama Sheikh Abdullah Bakathir rahmatullah alayhi na waliokuja chini yake, na huko nyuma tujui na hatumjui hasa nani muasisi, lakini hii darasa linakwenda tena kwenye miaka 200. Ni darasa kongwe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe baraka zao mabwana hao, atupe baraka za huyu bwana aliyojenga msikiti huu mpaka Mwenyezi Mungu akazileta shughuli hizi tukufu za kusomeshwa kitabu chake cha Qur'ani katika wakati wa alasiri na mchana, mpaka hapa anasomeshwa ima ni maneno ya Mtume za salam au ni tasawuf. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awajaze kheri hawa mabwana, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tupite kwenye mapito yao, atuhifadhi mpaka atakapokuchukua roho zake. Mwenyezi Mungu atuchukue hali ya kuwa sisi ni Waislamu, ni waumini na tufe na mwisho mwema. Darasa hii ya mchana ni ya kitabu cha Al-Adhkaru Al-Muntakhab min kalami Rasulillahi, Al-Muntakhabat min kalami Sayyidil Abrari sallallahu alayhi wa sallam. Kitabu hichi ni cha Al-Adhkari, kitabu thamin, kina thamani kubwa. Mpaka mmoja akasema biidara washaril adhkara, uza nyumba ununue kitabu hichi cha Al-Adhkar. Kitabu kikubwa kina maneno ya Mtume za sallam, kinakupa muongozo wa mambo yako, hali zako zote, toka kuinuka kwako mpaka kurudi kwako, na mambo yako yote yamekusanywa humo. Sasa leo tuko katika mlango unasema babu jawazi takniyatil kafiri wal mubtadi'i wal fasiqi idha kana la yu'rafu illa biha. Mlango huu unasema inajuzu kumpa taknia, majina yale ya taknia, kama kusema Abu Huraira, kusema Abul Qasim, kusema Abu Abdillahi, Abul Mansuri. Ndio taknia hiyo, kumnasibisha mtu yule baba na jina la mwanawe, Abu fulani, baba wa fulani. Basi anasema babu jawazi takniyatil kafiri, mlango huu najuzu kumpa kunia kafiri, wal mubtadi'i, na huyu mwenye kuleta mambo ya bid'a. Hao wanaotanguliza mambo wakafunga, akaanza kufunga hao mwanzo, hao ndio watu wa bid'a. Wao watusukumizia sisi, lakini wao ndio wenye mambo ya bid'a. Unafahamu eh? Wal fasiqi, na mtu aliyofasiki. Fasiki ni mtu aliyefanya maasi makubwa yenye hadi au yaliyoapizwa, au anadumu kufanya makosa madogo madogo na asilete toba, ndio anaitwa fasik. Na anakuwa kishaondoka sifa ya adala, hana sifa ya uadilifu, hakubaliki mpaka akome, atubie kwa Mwenyezi Mungu, alete toba, upite mwaka, waje mashahidi wawili waadilifu wamtangaze kwamba huyu jamaa harudi, hafanyi tena ile maasi yake, ndio atakuwa sio fasik. Idha kana la yurafu illa biha, akitokuwa atakapokuwa hajulikani mtu ila kwa hiyo kunia yake, basi ataitwa kwa hiyo kunia. Lakini kama hajulikana jina lake, ataitwa jina lake, ile kunia la hatoitwa, maana ile kunia kama ni sharafu. Unafahamu? Abu fulani, Abu fulani, ile kama ni sharafu. Sasa akijulikana jina lake, ataitwa jina lake tu, atakuwa ile wadhifa wake, wala jina la kunia, majina mengine ya kunia kumfanya mtu aonekane mtu mkubwa, kama utakaposikia mbele. Idha kana la yurafu illa biha, akiwa idha kana la yurafu, atakapokuwa la yurafu hajulikani illa biha, illa kwa hiyo kunia, hapo ataitwa. Inajuzu kupita kwa kunia, mtu hajulikani jina lake. Au khifa, au pakahofiwa, min dhikrihi, kumtaja jina lake, bismi, min dhikrihi, kumtaja kwake, bismi, kwa jina lake, pakihofiwa huyu bwana kama ni mtawala, huyu kama kwamba ni mkubwa katika maadui wa Kiislamu ulimwenguni, ukimwita jina lake tu peke yake unaweza ukatwa mkononi. Umefahamu? Ala, wewe mtu mkubwa kama unamtaja jina lake tu kafu kafu. Umefahamu eh?
Fitnatan, pakahofiwa nini? Fitna. Au khifa min dhikri bismi fitna, fitnatun, pakahofiwa fitna. Umefahamu eh? Ataitwa kwa ile kunia. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, tabbat yada abi lahabin, tabbat yada abi lahabin. Wasmuhu, na jina lake Abdul Uzza. Huyu jina lake Abdul Uzza, lakini ikaitwa kwa kunia ndani ya Qur'ani. Sasa utaona kimeunda hii aya, utaona kama na hii kichwa cha habari kama inakwenda kinyume, eh? Mbona kaitwa kwa kunia yake huyu? Anasema qila, pamesemwa dhukra dhikru takniyatihi, kule kutajwa kwa kunia yake, liannahu, kwa kuwa yeye yurafu biha, hujulikana zaidi kwa hii kunia yake huyu Abdul Uzza. Watu wote sasa hivi hapa ndani ya Uislamu wengi kuwauliza huyu aliyotajwa ndani ya hii sura Tabbat Abi Lahab jina lake nani? Hawamjui kama ni Abdul Uzza. Pengine hapa wengine wanaweza kusikia sasa hivi hapa ni Abdul Uzza, umefahamu eh? Abi Lahabi ile ni kunia yake, jina lake Abdul Uzza. Unaona eh? Sasa sema wasmuhu Abdul Uzza, jina lake ni Abdul Uzza. Qila, pamesemwa dhikru takniyatihi, kutajwa kule kunia yake hii kuitwa Abu Lahab, lianna, kwa kuwa yeye yurafu biha, hujulikana yeye kwa hii kunia yake, ndio maarufu wake. Waqila, na pamesemwa karahatu lismihi haithu juila abdan lisanami. Kila nyingine pamesemwa karahatu lismihi ni ukaraha wa lile jina lake kutajwa ndani ya Qur'ani, kwamba hakutajwa kwamba tabbat yada Abdul Uzza, Abdul Uzza haikutajwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu juila abdan lisanam, kwa sababu lile jina limefanywa kwamba ni mtumwa au ni mja wa lile sanamu. Al-Uzza ni sanamu, yeye kaitwa Abdul Uzza. Sisi Waislamu atakiwa mtu aitwa Abdullahi, mja wa Allah, Abdurrahmani, mja wa Abdurrahman, ndio Mwenyezi Mungu, sio Abdul Hakim, Al-Hakim Mwenyezi Mungu, Abdul Jabbari, Abdul Jabbari Mwenyezi Mungu. Sasa huyu kaitwa Abdul Uzza, yani kama usema huyu ni mtumwa wa Uzza, na Al-Uzza ni sanamu. Kwa hivyo kwa limetegemezwa lile jina lake na sanamu, ikawa ni karaha kutajwa na Qur'an, ikatumika ile ile kuni yake katika kila nyingine hiyo, eh? Na kila ya kwanza kwamba kutaja ile kuni yake kwa sababu hajulikani, kwa sababu ile ni ile kuni yake. Watu wengi hawamjui kwamba huyu anaitwa Abdul Uzza. Abu Lahab ndio kama nani huyu Abu Jahal. Abu Jahal kajulikana kwa kuni yake. Ukimuuliza Muislamu wengi nani anaitwa Abu Jahal jina lake, mtu ataanza huyu pengine utaje jina ambalo hata silo. Haya, anaitwa Amr ibn Hisham. Warawaina, na tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, tumepokea katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima, an Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma, natokana na huyu Usama bin Zaid, Mwenyezi Mungu amwilie radhi yeye na babake. Wote hawa ni maswahaba wa Mtume sallam, na wote hawa ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu anaitwa Hibbu ibn Hibbi Rasulillah sallam, Usama anaitwa kipenzi, ni mtoto wa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye na babake wote kwa vipenzi vya Mtume sallam. Anna radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakiba ala himarin, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam alipanda punda, liyauda Sa'd ibn Ubadati radhiyallahu anhu, ila aenda kamkague akamtizame mtu, ada kwenda kumtizama mtu aliyemgonjwa, kwenda kumtizama huyu Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Fadhakara alhadith au fadhukira alhadith, ikatajwa hadithi wa mururu nabii sallallahu alaihi wasallam, na kupita kwa Mtume sallam ala Abdullah ibn Ubay bin Salul almunafiqi, kumpitia huyu Abdullah bin Ubay bin Saluli almunafiqi, mkubwa wa wanafiki huyu, rasul munafiqina huyu. Alafu thumma qala, yule mpokezi akasema, fasara an-nabii, yule mpokezi rawi, fasara an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda Mtume sallam hatta dakhala ala Sa'd ibn Ubada, mpaka akaingia kwa huyu Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayu Sa'd, Saadi gani huyu? Saadi wako wengi, Saadu bin Ubada, Saadi ibn Abi Waqqas, kuna Saad bin Muadh, kuna Saad bin huyu Saad bin Ubada, na kuna Saad bin Abi Waqqas, kuna Saad bin Muadh. Naam, huyu bin Ubada huyu katika wa Madina huyu. Saad bin Abi Waqqas ni wa Makkah na Saad bin Muadh wa Madina. Tayib, alam tasma, asema hivi hujasikia, ila ma qala Abu Hubabi, maneno anasema Mtume salama, alam tasma, hivi hujasikia, ila ma qala, yale aliyosema Abu Hubabi, yuridu Abdullah ibn Ubay. Abu Hubabi anakusudia Abdullah ibn Ubay, qala kadha wa kadha, amesema kadha wa kadha, wa dhakara alhadith, rawi wakataja hadithi. Qultu, Imam Nawawi anasema mimi nimesema rahmatullah alayhi, takarrara fi alhadithi, imekaririka ndani ya hadithi. Yani mahali shahidi ni wapi? Ni hii kwamba hii kumtaja mtu kwa jina, ikiwa watu majina yamelingana, sasa kutumika kunya anafanya kazi pale, ndio anapata kujulikana nani. Sasa sema Saidi, Saidi, Saidi wako wengi bana. Sema Abdullah, Abdullah, Abdullah wako wengi. Sasa kunya inapata kumpambanua nani anakusudiwa, eh? Anasema alam tasma ila ma qala Abu Hubabi yuridu Abdullah bin Ubay, anamkusudia Mtume sana sana kusema Abu Hubabi ni huyu Abdullah bin Ubay, kunya yake anaitwa Abu Hubabi, eh? Abu Hubabi. Qala kadha kadha, huyu yani huyu Abu Hubabi, huyu Abdullah bin Ubay amesema maneno kadha wa kadha. Wa dhakara alhadithi, rawi kataja hadithi. Qultu, Imam Nawawi rahmatullah alayhi anasema nimesema, takarrara fi alhadithi, imekaririka ndani ya hadithi, takniyatu Abi Talib, kutajwa kunya ya Abi Talib, babake Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiya anhu. Wasmuhu, na jina la Abu Talib Abdu Manafi, mafahamu eh? Jina lake Abdu Manafi. Wa fi sahihi, na katika sahihi, hadha qabru Abi Rughali, hili ni kaburi la Abi Rughali. Qabru mudhafu, abi mudhafu ilayhi. Asema hadha qabru Abi Rughali, hili ni kaburi la Abi Rughali. Tayib, wa nadhairu hadha kathiratu, na mifano ya haya ni mengi, mifano iko mingi. Hadha kulluhu, haya yote, idha wujida shartu alladhi dhakarnahu fi tarjama, ikiwa imepatikana sharti ile ambayo tumeitaja katika tarjama, ikipatikana sharti iliyotajwa nyuma huko. Naam. Tayib, maana sharti yenyewe ni kitu gani? Anasema hapa ndani ya sherehe, na tumepita nyuma huko, na ni miaka sio kama tumesoma darasa juzi, na ni mwaka mmoja miwili nyuma huko. Tunaendelea tuna habari za kunia. Akasema idha wujida shartu, pindi kipatikana sharti alladhi ambayo dhakarnahu fi tarjama, tumeitaja katika tarjama, yani ay min kauni dhalika al-insan, kwa kuwa kwake huyo mtu la yurafu illa bikunyatihi, hajulikani ila kwa kunia yake, au yurafu bismihi, au hujulikana kwa jina lake, lakini yatarattabu ala dhikrihi bihi fitna, au hujulikana kwa kutajwa lile jina lake pataingia fitna, kama tulivyosema kwenye habari cha leo eh. Kwa ukimtaja tu jina lake peke yake itakuwa fitna, mpaka utaje na kunia yake ndio utamwita, au hajulikani ila kwa jina hilo ndio utamwita kwa kunia. Sawa eh? Aba fulani. Tayib. Naam. Fa in lam yujad, ikitopatikana, lam yazid ala al-ismi, Ikiwa hii sharti haikupatikana kwamba kumbe ukimwita jina lake tu anajulikana mara moja, basi fa in lam yujad, ikitopatikana hii sharti, lam yazid ala al-ismi kama rawainahu fi sahihihima, hatozidisha juu ya jina lake kama tulivyopokea katika sahihi zake mbili. Tutamwita jina lake hasa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anamuita ya Muadh, ya Muadh, ya fulani, ingawa wakati mwingi hawaiti watu fulani kwa makunia zao, ya Umar, naita mtu kwa jina lake vipi? Akimwita binti yake ya Fatima. Tayib, fa in lam yujad, ikitopatikana sharti, lam yazid ala al-ismi, hatozidisha kumwita isipokuwa jina lake ile, kama rawainao fi sahihaihima, kama tulivyopokea katika sahihi zake mbili, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kataba, ameandika barua, na barua alikuwa haandiki mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni nani? Al-ummi, haandiki wala hasomi kilichoandikwa. Kwa hivyo alikuwa na waandishi wake wanaandika. Naam. Min Muhammadin Abdillahi wa rasuli ila Hiraqla. Hapo ndo mahali shahid. Mtume mwenyewe kaandika min Muhammadin Abdillahi, huyu Muhammad huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, pia ni mtume wake. Hiyo Abdillahi hiyo ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ingelikuwa kunasibishwa babake ingekuwa Muhammad bin Abdillah, hakuna bin hapo, sawa? Kwa hivyo hiyo min Muhammadin, kutoka kwa Muhammad. Huyu Muhammad ni nani? Abdillahi ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuli, na ni mtume wake, ila Hiraqla, kumwendea huyo mtawala huyo wa Roma anaitwa Hirakla. Unafahamu? Hirakla Roma au Faris, wa Faris. Fasamahu bismi, akamwita kwa jina lake. Walam yuknihi, walam yukannihi, wala hakumuita kwa kunia yake, wala laqabahu, wala hakumuita kwa lakabu yake, bilaqabi Maliki, kwa lakabu za bilaqabi Maliki Rum, wa Rome, kumbe si Faris, Rome, Herakli. Hakumuita kwa lakabu ya kwamba ni mfalme, kwamba min Muhammadin Abdillahi wa rasulihi ila Maliki Rum, kumwita mfalme wa Rome, mfalme wa mji wa Rome. Hakumuita, kaandika jina lake moja kwa moja. Sababu wa huwa Kaisar, na Kaisar pia ni katika majina ya kimuluki yale, kama kusema president, kusema Malik, kusema Sheikh, kama wa Imarati wetu Sheikh, kama wa Oman wetu Sultani. Hakumuita kwa majina kama, kamuita jina lake kavu kavu, sawa. Wanadhairu hadha, na mfano haya, kathiratun, ni mingi mfano ipo. Wakad umirna, na hakika tumeamrishwa, bil ighlad alaihim, kuwafanyia uzito watu kama hao. Usipandishwe vichwa kaitwa fulani bin fulani bin fulani, neno kaitwa cheo vikubwa vikubwa, kaona pandishwa mtu mpaka anakurubia mwingine kutaka kama kumuita kama ni mtume, haitakiwi. Fala yanbaghi, waqad umirna, na hakika tumeamrishwa, bil ighlad alaihim, kufanya uzito. Tayeb. Tayeb. Fala yanbaghi, bas haitakikani, an nukanniyahum, kuwapa kunia hawa watu kama hao, wala nini ambacho kitabu changu kidogo kina naam hiyo. Fala yanbaghi an nukanniyahum wala narfiqa lahum, sio fe hiyo alafu kafu, sio wala narfiqa lahum, wala kuwafanyia upole, kuwapa kuwaita kwa kunia zao, wala kuwafanyia upole wao, ibaratan, hali kuwa ni tafsiri, wala na kuna kafu mbili kwangu, kuna kafu moja alafu na fe, na nafikiri ndio sawa sawa pia iliyokuwa ndani ya sherehe huko. So fala yanbaghi an nakniyahum, nukanniyahum, alafu wala narfiqa lahum, wala kuwafanyia upole, ibaratan, na ibara na ile kuja mbele pia nurakika, pia kuwafanyia upole, Ufanya ulaini manake ya laini wa ibaratan, hata kwa ni ibara au ni tamko, wala nalinu lahum, wala nalina lahum, wala kuwafanyia ulaini wao, qaulan, kwa kauli, ibaratan, kwa ibara, wala nalina lahum qaulan, wala kuwafanyia laini wao kwa kauli, kauli zikawa ziko laini, watu hawataki kutumiliwa kauli laini. Wala nudhhira lahum wuddan wala mualafatan, wala tusiwadhihirishie wao mjitu kama hii mikafiri, viongozi hao tusiwadhihirishie nini? Wuddan, mapenzi, wala mualafatan, wala mazoea, unafahamu kama kuzoeana zoeana nao kabisa. Lakini wapi, hey, watu wanaokumbatia wao sasa hivi ndio wanaofanya kama ni miungu, maana ndio waweza kuwanusuru, naudhu billahi min dhalik. Hata huyo Mungu kae kwa nyuma, wanaona hao ndio wanaweza kuwanusuru wao. Haya, mlango umekwisha hapa na sitakomea hapa, tumechelewa kidogo leo, lakini inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuendelee nalo darasa hili mpaka tuhitimishe inshallah taala.
Amin. Amin.
Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.